Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete amezindua jengo maalum kwa ajili ya kufundisha vipaji kwa watoto katika shule ya IST hapa jijini Dar es Salaam. Baada ya kujionea jengo hilo, Kikwete amesisitiza wazazi kuhakikisha wanawakuza watoto katika vipaji ambavyo wanavyo.
Leo nimealikwa hapa, nimealikwa kwenye ufunguzi wa kituo cha sanaa za maonyesho inaitwa Performing Arts, ambapo wataonyesha michezo mbalimbali ya maigizo na vitu vile ambavyo ndio sanaa za maonyesho, ngoma, michezo itakuwa inafanyikia hapa sasa. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha hapa ni kwamba shule hii imechukua hatua ya makusudi kabisa ya kujenga kituo hiki na kuwatayarisha watoto wanaosoma hapa ili katika vipaji vyao vya namna mbalimbali. Tulipozunguka umeona kuna uchoraji, kuna ufinyanzi, halafu wameonyesha pale jukwaani maonyesho yale ya maigizo. Si tumezoea kitu kinachoitwa drama, unaona? Sasa hapa shule hii wamejenga hii makusudi kwa ajili ya hiyo. Wanawatayarisha watoto wao ili vitu watoto hao waweze kuwaendeleza kwa vipaji vyao. Mwenye kipaji cha kuchora ataendelezwa kwa kipaji cha kuchora, mwenye kipaji cha kuimba ataendelezwa kwa kipaji cha kuimba, mwenye kipaji cha kuigiza ataendelezwa kwenye kuigiza. Kwa hiyo hilo ndio nasema ndio jambo kubwa hili walilolifanya, kitu ambacho kinaweza kufanya na wengi, hata waziri wa elimu na kwenye shule zake wanaweza kufanya, maana ni miongoni. Sasa unapo hivi unaona kwa tufanya hapa ni kwamba vijana hawa sasa akiendelezwa kwenye kipaji chake cha kuimba, akitoka hapa anakwenda kuwa mwanamuziki mzuri. Akiendelezwa kwenye kipaji chake cha uchoraji, anakwenda kwenda msanii wa kuchora vizuri. Ndio kitu kikubwa kinafanyika hapa, na unajua wamewekeza pesa, lakini sio kwa ajili ya mchezo tu, ila lengo lake ni kuwatayarisha watoto kuendeleza vipaji vyao kwenye fani mbalimbali zile za uwezo wao. Kwa hiyo ndio nasema jambo kubwa limefanyika, ni mfano mzuri wa kuigwa. Kitu kikubwa ni kujenga uwezo sasa. Maana hii kazi kubwa, gharama. Kimwambia leo Profesa Mkenda kila shule ajenge hii, watapitwa. Lakini jambo kubwa ni hilo. Na ndio nilichokisema, nimefurahi kwamba hiki kimefanyika, wameonyesha mfano, wameonyesha njia, kwamba watoto tu sio ile ya darasani, ile hesabu, sayansi na nini, lakini pia watoto wana vipaji vingi zaidi ya vile vya madarasani vya kawaida tunavyovijua, ambavyo navyo vinahitaji kuendelezwa, na ndicho anachokifanya hapa kwenye hiki kitu ambacho kimezinduliwa leo. Sasa tafuteni wakati mkae na walimu hapa, wawaelezeni vizuri, ili hata makala muandike, hata kipindi maalum cha kilichofanyika hapa, ili kieleweke vizuri. Sasa kama nilichosema wakati mwingine, na ndio point waliyosema pale kwamba wala sio kwamba wakifanya hivyo wanapoteza muda wa watoto kusema, hapana. Wanasoma darasani, lakini pia wanao muda wa kuendeleza vipaji vyao kwenye fani mbalimbali ambazo wanaziweza. Sasa wale vijana waliokuwa na ile wimbo wa mwisho ule, yule bwana wa mwisho aliyokuwepo pale ndio mwalimu wa music. Sisi shuleni kwetu wakianzisha, mwalimu akianza kufundisha watoto muziki, wanaambia anapoteza muda wa watoto kusoma. Lakini sasa pale ndio unapoendeleza kipaji kile. Kwenye kipaji cha muziki wanaendelezwa na mwalimu yupo kwa kufanya hiyo kazi ya kuendeleza hivyo vipaji. Kwa nasema ndio jambo kubwa lilofanyika sana. Jambo kubwa sana. Ndio kwa nasema kwamba pateni muda mje hapa shuleni mkae nao wasimulieni vizuri nini kinachofanyika. Ili na nyinyi muwe mabalozi wa kulieleza hili na umuhimu wa kulifanya hivi kwenye shule zetu. Asanteni sana.